Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Mbona umesmile?
Ni mchezaji mzuri, lakini alikuwa watu wengi walikuwa wanaongea, hata baadhi ya wachambuzi, kwa nini ufalme wa Chama umepungua? Chama alikuwa Simba anaimbwa kama mfalme kwa sababu kulikuwa hakuna quality player. Na tunaongea ukweli, Chama ni kati ya wachezaji ambao walikuwa wanaamua matokeo ya Simba. Mpaka ikafika sehemu kocha akasema mimi sielewi uchezaji wa Chama na mpira wa slow. Watu wakachachamaa, kuliko aondoke Chama ni bora aondoke kocha.
Bora aondoke mwalimu.
Kwa hiyo tunamwona kule alikuwa anapewa ufalme kutokana na kitu alichokuwa anakitoa. Lakini amekuja Young Africa, anachokiofa yeye, wako wanaoofa zaidi yake. Kwa hiyo anatakiwa tu naye atumie extra energy kuingia kwenye kikosi. Alafu tunamuona Coach Gamondi ninavyomuona anamtumia Chama kama msoma matokeo, nikiwa namaanisha kwamba timu ilivyocheza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili anaenda kumaliza.
Ndo dakika 15.
Sio dakika 15. Inategemea walioanza wameofa kitu gani au timu iliyoanza imeonyesha kitu gani ndani ya hizo dakika 45 plus. Kwa hiyo yeye anaenda kuingia kumalizia mchezo. Either tunaangalia mechi ya tulivyoshinda 4
Ya Vital'O.
ni ya
Na Azam.
Yeah.
Azam. Baada ya kuingia tunaona ilikuwa ni goli laini sana jepesi ambalo nahisi ilitoka kwake kwenda kwa Clement Mzize.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tunaona kabisa ni mtu ambaye kwa Yanga hii akiingia dakika kipindi cha pili anaenda kuongeza idadi ya magoli tofauti na akiingia kipindi cha kwanza, nikiwa namaanisha asilia ya mpira wa Chama ni slow ball. Lakini tunamuona Gamondi akitumia wachezaji wenye spidi. Tunamwangalia hata Aziz Ki kabla ya Gamondi, Aziz Ki kipindi amekuja Young Africa kulikuwa na kocha ambaye ametoka ni Nabi, naye alikuwa hatumii mpira wa slow ball, alikuwa anatumia speed ball, ambao tunamuona kabisa Aziz Ki aliadapt ile hali mpaka sasa hivi Aziz Ki ana ule mpira. Kwa hiyo nahisi pia ni muda ambao utatakiwa utumike kwa Chama kwa adapt formation ya kocha Gamondi anayoitaka.
Ukimwangalia sasa kwa misimu ambayo yote amechezea akiwa Simba, adaptation unadhani itakuwa ni kitu rahisi kwa Chama kuingia kwenye mfumo wa Gamondi?
Ndio itakuwa rahisi kwa sababu the more utakavyokaa benchi kila siku wa kuingia kipindi cha pili, lazima ukubali tu uadapt anachokitaka kocha.
Okay.
Haiwezi ikamwathiri kisaikolojia.
Haiwezi kumjui, sijaona anachokifanya. Na kama ni statistiki mechi 12 na goli 1. Na umeenda pre-season na walikuwa na Freddy.
Na assist 8.
Yes.
Umeenda na Freddy, una Mutale, una Mukwala. How come umtake tena mtu mwingine? Kwa hiyo ni kwamba bado wakati wanaendelea kujitafuta, sidhani kama kuna ustahimilivu kwa mashabiki ambao watatokea. Kusajili wamesajili, ila kwa forward umaliziaji bado hawana mtu sahihi. Huenda wakimtumia Valentino vizuri, na kama hataweza mikiki mikiki ya ligi. Tukiongelea ligi kwa hapa Tanzania tunaanza kuviongelea Simba na Yanga. Ni kati ya timu ambazo zina pressure sana ukianzia ngazi ya mashabiki. Tofauti na alipotoka Valentino Geita, akifungwa akishinda, yote heri kwa mashabiki wao, tofauti na Simba na Yanga. Kama ataweza kutumia au kuvumilia pressure za mashabiki, ni kati ya washambuliaji wazuri sana.
Simba hii inakupa usingizi au inakunyima usingizi?
Simba hii inaweza nikalala hata siku 4 bila kuiwaza, bila kuamka na siwaze chochote.
Mpinzani sahihi wa Young Africans kwenye kuchallenge ya ligi kuu ya NBC Premier League ni nani?
Wote ni wapinzani wazuri.
Lakini yule ambaye anakufanya uwe na wasiwasi kidogo ni yupi?
Sijaona anayenifaa mimi niwe na wasiwasi, kwa sababu naamini katika usajili wangu, naamini katika benchi la ufundi.
Lakini timu zote pia zimesajili.
Ya, na naiona ligi ya msimu huu ikiwa bora zaidi
Fadlu Davids.
Ubora kwenye engo ipi?
kwenye ligi. Tukiachia mambo ya marefari, mambo ya nini, tunaona kwenye ushindani utaongezeka. Tunaona kuanzia ngazi ya uwekezaji, watu wamewekeza sana kwenye timu, wanataka ushindani wa hali ya juu. Tunaona timu zilizopanda kama tunaongelea kama Pamba Jiji, mechi yao dhidi ya Prison, hakuna mtu ambaye alikuwa anaamini kwamba Pamba Jiji anaweza akasuluhu dhidi ya Prison, ambaye ni mtu tayari ameshakomaa. Pamba Jiji ana almost miaka 23 hajacheza ligi kuu, lakini mechi ya kwanza ametoka draw. Tunaongelea timu kama Dodoma imeboresha usajili wao. Kwa hiyo tunaona bado katika timu mimi naiona haina ushindani, na msinigombanishe na Christina.
Tabora vipi?
Sijui Tabora wana shida gani.
Wana sijui ni ile hali ya samahani pole nyumbani, lakini sijui ni ile hali ya wao kukutana na adhabu ya hapa na pale inawadhoofisha katika ngazi ya usajili, wanashindwa kufanya scouting ya wachezaji, sijaelewa
Lakini hata hizo adhabu pia ni moja ya sababu ambazo zinawafanya.
Wanajitakia.
zinawakwamisha. Kwa hiyo naiona Tabora ni ile ile ambayo nahisi ilioondoka kina Najim Musa wameondoka kidogo ilikuwa ina afueni, lakini hii ya sasa hivi ila wamejitahidi kutoka kufungwa magoli 8, kutoka kufungwa magoli 8 mpaka kufungwa magoli 3 mechi ya kwanza ni hatua nzuri, lakini nasikia kuna wachezaji hawajacheza kina Makambo, Maurice
Maurice Chuku mmemwona? Maurice Chuku,
Yakuba Sonye.
Chuku,
Yakuba Soni.
huenda itaonyesha utofauti, lakini kati ya timu mimi kiukweli siwaga sielewi.
Okay. Msemaji wa Vital'O.